Jaribio langu, jaribio langu, mimi jaribio langu, jaribio la maisha yangu. Mapenzi safari na tena na jali, unapopanda uelewe, uwe hodari na siwe dalali, kila kitu we upewe. Tena tambua, yakifika mwisho huwa yanasumbua, maumivu kugusa, tena yendo dokta ila na kuzingua. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora tafute pia.
Shem, mambo vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Niambie.
Angalau shemu wangu tumeonana.
Aha, niambie.
Na ujumbe wako.
Ujumbe? Ujumbe gani?
Mwana ameniambia msamehe sana tena sana. Mwana amesafiri. Kiufupi amesafirishwa kapelekwa mikoani. Huko kwao hataki aishi na wewe. Ndio maana akaamua muondoshe hapa. Kwa hiyo alichoniambia nikwambie, yeye kuishi na wewe basi tena. Kama kuna uwezekano kutafuta mtu mwingine utafute. Yeye tena basi.
Ama kweli sisi maskini tunadharaulika sana. Tunatenganishwa na watu tunaowapenda. Kisa tu hatuna kitu cha kuwapa.
Naam, niambieni hilo.
Mata, sijui hata nini nimekosa. Hivi haya maumivu na mateso na manyanyaso tumeumbwa sisi tu? Sababu tangia mimi nifike hapa kijijini nimeonyesha mapenzi yangu ya dhati, nimeonyesha upendo kwa kila mtu katika hii himaya, lakini mimi nimekosa kuonyesha upendo. Na kitendo ambacho amenifanyia mimi Haitham kwa kweli sio kitendo kizuri. Haitham ameamua kunionyesha makucha yake mimi. Leo asubuhi wakati ambao naenda mtoni, nimemfumania Haitham na mwanaume mwingine. Kwa kweli inaniuma sana.
Kwani hilo ulianzaje kwa yule mwanamke? Na vipi ulifika hapa kijijini?
Yeah. Mapenzi safari na tena na jali, unapopanda uelewe, uwe hodari na siwe dalali, kila kitu we upewe. Tena tambua, yakifika mwisho huwa yanasumbua, maumivu kugusa, tena yendo dokta ila na kuzingua. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora tafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Sawa, maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Oh, sawa, maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Sawa. Wanawake wa mjini wengi wao matapeli, 90% wamejawa na kejeli. Wakikugana unafurahia, unazana umependwa, unang'ang'ania, mwisho baadaye wanakuachia, unabaki mwenye unalialia. Oh, moyo
Kaka, kaka.
Ambie.
Kaka, samahani.
Bila samahani.
Naomba kukuuliza.
Hamna shida kaka, niulize tu.
Mimi ni mgeni hapa. Nilikuwa nina shida ya mzee Bakari.
Mzee Bakari?
Ndio.
Huyu mzee mbona tumeshamzika mwezi uliopita nyuma hapo.
Je, unaweza kunifahamisha hata nyumbani pake alipokuwa akiishi?
Yule mzee sikumbuki kumiliki nyumba. Na alikuwa anaishi katika nyumba za kupanga tu. Na nyumba ambayo alikuwa akiishi tayari mpangaji ashaingia mpya. Basi wacha mimi niwahi, kuna sehemu nawahi kidogo nisije nikachelewa.
Sawa, asante.
Okay. Oh, brother. Brother.
Naam kaka.
Vipi toka muda ule hujaondoka alafu umejinamia hapa inakuwaje?
Kaka, kama nilivyokuambia, nilikuwa nina shida ya kwenda kuonana na mzee Bakari. Bahati mbaya au mzuri, umenielezea kama mzee Bakari tayari ameshakufa. Na yeye ndo alikuwa tegemezi kubwa kwangu. Kwa hiyo hivi unavyoniona hivi, hapa mimi sina mwenyeji yoyote wewe. Na huko mjini nilikotoka nimefukuzwa, sina pesa ya kulipa kodi. Sijui hata nani anaweza kawa ni msaada kwangu.
Usijali. Inasikitisha sana. Mimi nitakuchukua, tutakwenda kuishi pamoja sehemu ambapo nimepanga.
Da, kaka, kweli?
Ndio.
Kweli kaka.
Yes, ndio.
Kweli kaka.
Usijali, nyanyuka basi tuondoke.
Kweli kaka.
Yes, tuweze. Karibu sana my brother. Jisikie upo huru. Hapa ndipo ninapoishi. Na naishi peke yangu ndani ya hii nyumba. Tutalisongesha wote gurudumu.
Da. Ama kweli Mungu ameumba watu na roho ya huruma na ukarimu kabisa. Mungu akubariki na akupe moyo huo huo ulionao. Sijategemea mimi kama nitapata msaada mkubwa kama huu ambao wewe umenipa. My brother, na kuahidi hautojijutia kuwa na mimi.
Okay. Naitwa User.
Mimi naitwa Nilo.
Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante sana.
Karibu ndani.
Bosi. Ndiyo. Habari za kazi?
Salama tu.
Bosi, mimi ni kijana ambaye natafuta kazi. Kwa hiyo nimeona hii kazi ni mzuri kwangu mimi kuifanya.
Hivyo basi wangenipatia hii kazi ningekushukuru sana bosi wangu.
Ni vyema, lakini mimi nimewekwa tu hapa na nimesikia kwamba bosi anatafuta mfanyakazi. Kwa hiyo nistahimilie siku ya leo tu, huenda kesho nikakupa jibu. Jaribu kupita pita ili kunisikiliza sikilizia.
Basi asante sana bosi. Nitashukuru kama utafanya hivyo.
Karibu sana bosi.
Haya sawa.
Jaribu kupita kesho.
Haya baadaye.
Okay.
Haya, kazi njema.
Haya.
Mwisho baadaye wanakuachia, unabaki mwenye unalialia.
Haya.
Oh, moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara ngapi? Au unataka mimi nidedie? Niambie. Moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara ngapi? Au unataka mimi nidedie? Niambie. Bora utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Oh.
Mambo.
Maumivu ya mapenzi nimezoea,
Naitwa Nilo.
Naitwa Haitham.
Oh. Mbona umekaa sehemu kama hiyo peke yako? Nini shida? Na mbona unalia?
Nimekaa tu.
Haiwezekani kukaa tu bila sababu. Mimi naamini ukimwona mtu mzima analia, basi tambua kuna jambo ambalo limemfanya yeye kulia. Wewe ni binti mrembo, mzuri, mpole. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kukaa sehemu kama hiyo na kulia, haitoleta picha mzuri. Tabasamu, onesha uzuri wako, usilie. Inuka basi uende zako, usilie. Sawa.
Sawa.
Inuka basi uende zako, usilie.
kuganda unafurahia, unazana umependwa, unang'ang'ania, mwisho baadaye wanakuachia, unabaki mwenye unalialia. Oh, moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara ngapi? Au unataka mimi nidedie? Niambie. Moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara ngapi? Au unataka mimi nidedie? Niambie. Bora utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Oh. Sawa, maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Sawa, utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa.
Habari yako?
Nzuri, nani mwenzangu? Na mbona umenipigia simu usiku mkubwa kama huu?
Samahani, mimi ni yule dada ulioniona mtoni ukaniambia nisilie.
Wow. Niambie.
Ilikuwa nataka kuonana na wewe kesho saa 8.
Sehemu gani?
Pale pale mtoni.
Sawa basi nitakuja. Ila nitakuwa na kazi tu kidogo, nikimaliza nitakuja.
Haya sawa. Asante.
Usiku mwema. Kama atanipata.
Mambo vipi Nilo?
Freshi kaka.
Nisamehe sana kaka yangu kwa sababu nilitegemea nitatoka kazini mapema sana, ila sivyo nilivyotarajia, kwa sababu bosi alikuwepo, sikupata kujiiba rafiki yangu.
User, ondoa hofu kwa hilo, usijali. Mimi naamini huwezi kuniacha mimi nikiendelea kuungua moto wakati wewe upo.
Na ni binti gani huyo ambaye nitakuonana naye leo?
Binti Mwarabu hivi, anaitwa Haisam. Vipi, unamjua?
Ndiyo, namjua. Namuona sana hapa mtaani na vijana wengi sana wanatamani kuishi naye, ila kama anahitaji kuonana na wewe, huenda hiyo ni bahati kwako ya kupendwa.
Wow. Basi na mimi nahitaji uniazime zile nguo zako mzuri, ili akiniona tu hapo hapo anipe jibu langu.
Kaka, sio nguo tu, hata raba pia nitakupatia.
Ah! Usiniambie. Mambo mrembo.
Poa. Umependeza mashallah.
Asante. Sore kwa kuchelewa. Kulikuwa kuna kazi tunamalizia. Kama unavyojua, asiyefanya kazi na asile.
Samahani. Nataka nikwambie kitu. Ila naogopa urafiki wetu kukatika.
Haiwezekani. Na sidhani kama urafiki wetu unaweza kuvunjika kirahisi rahisi tu. Kuwa huru kuniambia chochote kile ambacho unajisikia kuniambia.
Kama unavyojua, mapenzi ni hisia. Nakupenda.
Inawezekana vipi? Binti mrembo, mzuri, unaovutia kwenye macho ya wengi, kunipenda kijana maskini kapuku kama mimi? Inawezekana vipi?
Mapenzi sio pesa. Haya maneno naongea yanatoka moyoni, sio mdomoni. Nachoongea namaanisha. Kwa maana hiyo, naomba unielewe.
Ah, okay. Wakati wewe unanipenda, basi na mimi sina pingamizi kwa hilo. Nakupenda pia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na Mimi nimetoka mjini kuja hapa kijijini kwa sababu tu ugumu wa maisha ambao niko nao. Mjini nilipokuwa mimi nakaa, kodi yangu imeniishia na wazazi wangu tayari wameshatoweka. Lakini mimi naondoka hapa, kuna sehemu tunaenda kuishi. Haina haja wewe kupajua hapa unapoenda kuishi, na user tayari nimeshamwaga. Kwa heri Mata.
Poa, safari njema.
Wakikugana unafurahia, unazana umependwa, unang'ang'ania, mwisho baadaye wanakuachia, unabaki mwenye unalialia. Oh, moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara ngapi? Au unataka mimi nidedie? Niambie. Moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara ngapi? Au unataka mimi nidedie? Niambie. Bora utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa.
Simba vipi? Safi kama kawa.
Poa.
Kwa karibu bwana.
Poa sana. Samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Hamna shida. Nakuja.
Maumivu mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi.
Anko, mwanamke nilokuambia ndio yule pale.
Wow. Ni mzuri sana ila sijui kitabia.
Kwani wewe unamuonaje?
Tunapaswa kuishi nao, lakini sio kwa kupitiliza kiasi hicho. Sawa, unampenda, ila haupaswi kupenda kupitiliza kiasi hicho. Ila fanya kitu kimoja,
Naam.
twende tukakae.
Kwa kweli anko, hapo umenifunga maneno, sina la kusema.
Ila sawa, twende tukakae.
Basi sawa tuenzetu.
Nadhani umenielewa sana Harun, ila ningependa umkaribishe mgeni ndani kwanza.
Basi sawa.
Sawa, asante.
Tuenzetu.
Wenzetu.
Unafurahia, unazana umependwa, unang'ang'ania, mwisho baadaye wanakuachia, unabaki mwenye unalialia. Oh, moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara
Bila shaka naona mdogo wangu ndo amefika.
moyo unapofeli ni wapi? Kwani umeteswa mara ngapi? Au unataka mimi nidedie? Niambie. Bora utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Bora utafute pia za kukwendea kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Oh.
Karibu sana mdogo wangu,
Asante sana kaka.
na pole sana kwa machovu.
Usijali, ndo majukumu yetu haya. Sasa itakuwaje?
Vipi, mbona uko peke yako?
Ingekuja yeye hapa isingeleta picha mzuri, kwa sababu bado hajawa mke wangu halali.
Sawa, ila umefika.
Wow, ishu imekamilika. Amekuja naye tayari.
Yeah, amefanikiwa kuja naye.
Yupo hapa? Na nani aliyomruhusu kuingia humu ndani?
Unajua kumweka nje mwanamke kama yule sio vizuri.
Umeona tumkaribishe ndani.
Samahani, naomba umwite Haru.
Haro! Haro! Nafikiri Haro!
Bosi wewe.
Safi.
Mambo sawa. Kama kaa.
Safi alhamdulillah. Kama kawa.
Sasa ile kazi tayari nishaifanya, mambo mazuri.
Wow. Hongera sana kijana.
Asante.
Nimekuongezea mshahara wako kwa hiki ambacho umekifanya kwa ajili yako.
Sawa, asante sana bwana. Sawa sawa.
Hongera sana pia.
Asante bwana.
Ila kwa nini asite?
Nenda kamuite.
Okay.
Ila brother, hongera sana bwana.
Usijali. Mimi naamini bila ya yule kijana nisingeweza kufanya jaribio langu la kutafuta mke bora. Haisam, bila shaka hii sio sura ngeni machoni mwako. Ndo mimi Nilo muuza genge. My brother, ndo huyu. Huyu ndo Haisam.
Ni mwanamke mzuri sana. Ila kuna chochote bwana?
Haisam, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye unapendeza machoni kwa wengi, ila uzuri wako sio chanzo cha kuonekana wewe ni mzuri kwa wengine wanaojua nini maana ya uzuri. Harub, asante sana kijana wangu kwa kuweza kulitekeleza hili.
Asante sana.
Huyu mtu ambaye unaamini kama anakupenda, huyu ni mfanyakazi wangu. Alikuwa na wewe kwenye mahusiano kwa niaba ya kufanya jaribio langu tu. Hongera, jaribio langu limefanikiwa. Kaka, samahani kijana wangu. Yule mwanamke hafai tena kuonekana katika macho yangu.
Brother, mbona msichana mzuri tu?
Wow. Ni mzuri kisura, lakini ni mbaya wa tabia.
Unamaanisha nini?
Kwa matendo ambayo amenifanyia yule mwanamke, hata ingekuwa wewe my brother, usingerejesha moyo wako na kuishi naye yule mwanamke wala kumuona.
Kwa kweli sikuweza kuamini hicho kitu unachoniambia. Kwani huyu binti na yule nani mzuri?
Wow. Yule ni mzuri wa sura, lakini Zoya ni mzuri wa tabia.
Kitu gani kilichokufanya mpaka ukampenda Zoya?
Siku moja wakati ambao nipo gengeni, nilimuomba Zoya 100,000.
Damwaju, nimekuja hapa nina shida.
Shida gani shoga yangu?
Naomba nikopeshe 100,000 tu. Baada ya mwezi mmoja nitakuwa nishakurudishia.
Nzuri. Pesa mimi ninazo, lakini pesa zangu kama unavyojua ni pesa za vikoba. Usiponirejeshea ndugu yangu majirani wa hapa, si watanicheka.
Nakuahidi pesa yako itarudi kwa wakati. Naomba unisaidie, nina shida sana.
Unasema kweli Zoya?
Kweli nitakulipa kwa wakati pesa yako. Nisaidie tu kama
Pesa si tatizo rafiki yangu, ninayo ninavyokuambia. Lakini kurejesha kama una uhakika nakupa.
Uhakika upo.
Mimi naogopa, si unajua tena vikoba kama vikoba. Watakaponijia na vigoma ndugu yangu, si aibu mtaani.
Najua, lakini nakuahidi pesa zako zitarudi kwa wakati.
Sawa. Kama utarejesha, nakupa kilo safi. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, ukifika mwezi mmoja urejeshe. Usiporejesha nitaumbuka mwenzako.
Usijali kwa hili, nakuahidi.
Kweli?
Nakuahidi, nipe tu kama unaweza.
Haya ndugu yangu. Sina tatizo. Lakini kama nilivyokuambia,
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Tunaweza tukaenda sasa hivi.
Sihitaji kumuona tena yule binti kwenye macho yangu.
Haru, ni nini kilichofanya?
Nimefanya kitu gani?
Ndio umeona kunizalilisha, kunitia aibu?
Kutia aibu, mimi nimelinda kibarua changu. Mimi nataka uondoke sasa hivi.
Siondoki na ninakaa hapa, siondoki.
Mimi nataka uondoke.
Siondoki.
Mimi nataka uondoke.
Siondoki.
Mimi nataka uondoke.
Kuliko kung'ang'ania kwa mtu asiyekuelewa. Maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Oh. Sawa, maumivu ya mapenzi nimezoea, nitameza dawa na basi taki nitatulia. Sawa.